Unatajwa, na siku ya mwisho Mungu akuhesabu unatajwa. Lakini ukitumia mali, ukiwa na pesa, iwe 5,000, milioni, bilioni, matilioni, bila kutumia akili, utakuwa kama huyu bwana. Hebu wote tuseme huyu bwana. Hamna ipo. Tuseme huyu bwana. Huyu bwana jina lake alopewa ni jina la mzee Kawaida. Tuseme Kawaida. Huyu bwana Kawaida alitumia akili zake kikawaida. Ndio maana kuzungumzwa yeye ni jambo la kawaida, kwa sababu hakujitambua kama ilivyo kawaida ya watu wanaomiliki na hawajitambui. Huyu bwana, mtasema nyie mnamalizia, tuseme inshallah. Huyu bwana alizaliwa katika familia, semeni kwa sauti, familia. Lakini bahati nzuri kipato cha wazazi wake kilikuwa ni cha, kwa kuwa kipato kilikuwa ni cha kawaida, huyu bwana alilelewa malezi ya, na kama alilelewa malezi ya kawaida, maadili hakuyapata vizuri, bali alipata vijimaadili vya sasa. Kwa sababu maadili yake yalikuwa ya kawaida, hata shule aliyoenda kusoma ilikuwa ni shule ya, na kwa kuwa shule ni ya kawaida, basi hata elimu yake alipata ya, kwa kuwa alipata elimu ya kawaida, hata alipokwenda huko kufanya utumishi, alifanya utumishi wa, na matokeo yake, kwa sababu yeye ni mzee wa kawaida, jamii yake hakuitizama kwa wema, bali aliwaona jamii ni kitu cha, kwa kuwa alichukulia jamii ni kitu cha kawaida, hakuwa tayari hata kutoa kujenga shule, wala kusaidia mayatima, wala kuangalia wajane. Kwa hali hiyo, kijiji chake, kata yake, shule, wilaya yake, walikuwa ni watu wa maisha ya kawaida. Kwa kuwa kiburi cha kuishi kikawaida kilimtawala, hata Mungu akampiga ugonjwa kama kawaida. Kwa kuwa alipigwa ugonjwa kama kawaida, alikuwa ni mtu wa kawaida, alipelekwa kwenye hospitali za kawaida. Na kwa sababu ni wa kawaida, hata wale walompokea wauguzi wake alipokelewa kikawa, na kwa kuwa amepokelewa kikawaida, alitibiwa kikawa, na mauti yakamfika kama kawa. Malizieni basi, kama kawa. Hata walopokea mwili wake kwenye msiba wa nyumbani kwake, kwa sababu hakujali mambo yote, alichukulia ni kawaida, hata msiba wake ulikuwa ni wa kawaida. Kwa kuwa msiba wa kawaida, walimpeleka kwenye makaburi ya kawaida. Walipomaliza kumzika, watu wakarudi nyumbani, wakala chakula kama kawaida. Zilipofika siku 7, kwa sababu huyu amejitengenezea mazingira ya kikawaida, watu walikula ile chakula ya siku 7 na wakamsahau kama habari zake zikakwisha. Nani atakawe wa kawaida? Hatutakiwi tuishi kikawaida. Kila siku nakwambieni, sisi si watu wa kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe si mtu wa kawaida. Najua kuna mtu atanuna hapa, lakini wewe si mtu wa kawaida kwa sababu unayoyafanya si ya kawaida. Na hata leo tuseme inshallah. Na hata leo tuseme inshallah. Kuja kwake hapa si jambo la kawaida, ndivyo sivyo? Na hata atakaposimama kuzungumza, hatozungumza kikawaida, ndivyo sivyo? Na kwa kuwa yeye si mtu wa kawaida kawaida, hata shule kuimaliza ni jambo la ehe. Mwisho nimalizie, tunaomba ndugu zanguni, kwa kiwango chochote jitahidi uchangie. Kama tumalizie ili niwatie moyo. Kuna siku walikuwa wanajenga nyumba moja katika majumba ya Mungu. Sasa nataka wote tutiane moyo. Mheshimiwa ama MC ataposema kuchangia, usijishushe kuwa wa kawaida. Walivyokuwa wakijenga nyumba katika nyumba za Mungu, watu wakatamka kama wanavyotamka leo hapa. Mwingine akasema magari 4, mwingine akasema mimi naleta tripu 2 za mchanga, mwingine akasema naleta matofali 200, mwingine milioni 300, mwingine akasema namaliza kabisa, kama atakavyosema mheshimiwa mgeni rasmi, mseme inshallah. Sasa bibi mmoja alikuwa amekaa kule, akaona kila anayenyosha anatoa kikubwa, kila anayenyosha anatoa kikubwa. Yule bibi akiangalia mfukoni ana shilingi 1000, ana shilingi 130. Watu wametoa mabilioni, na hapa hatulingani, ndivyo sivyo?
Lakini angalia kile unachokitoa kwa moyo mmoja, kwa kutaka Mungu akuandike, Mungu anakipandisha daraja. Watu wakatoa wote, walivyomaliza wakaondoka. Bibi akajikunja nyuma ya ukuta, akaanza kulia. Katika machozi yake akachukua 130 yake, akenda akanunua tofali moja. Hizi tofali nyekundu hizi za kuchoma. Wakati huo alikuwa anajengea tofali za block. Akachoma, akanunua tofali moja la kuchoma la 130. Akamfuata mjenzi akamwambia, nistiri kijana wangu, watu wametoa sana, mimi sina cha kutoa, nimeona haya na hatimaye nimekuja na hili tofali. Tuseme tofali, naomba mlijenge kule nyuma nyuma kule. Fundi akasema, mama, mbona hili tofali halifanani na mengine? Mama akamwambia, liweke tu libandike. Fundi akaliweka. Injinia alipofika akaambia, nani kawaambia kuharibu hapo? Bomoani, toa hilo tofali, weka matofali ya sawasawa. Injinia akili zake yule zilikuwa ni za kawaida. Zingekuwa akili zake sio za kawaida, angejua thamani ya lile tofali. Wakati mafundi wanakwenda kubomoa, akaja mtume mmoja wa Mungu, akafika akalitizama lile tofali, akamuita injinia, akamwambia, njoo, lile tofali nani kaleta? Mbona zuri, mbona linang'aa, mbona linapendeza, mbona hili limezidi yote? Kila mmoja ashike mfuko wake alafu aseme namshukuru Mungu. Shika tu we, hata kama hamna kitu we shika tu. Mwambie namshukuru Mungu. Usipokuwa kama Mheshimiwa Nyasaho, basi uwe kama yule bibi, tuseme inshallah. Kisha yule mama akamwambia, yule mtumishi wa Mungu akamwambia, hilo tofali lihamishe kule mwisho, lilete hapa mihirabuni. Nadhani wote tunafahamu mihirabuni. Lilete hapa. Likaletwa likawekwa. Akaweka agizo, hili tofali miaka yote jenga, lakini hakuna kulifunika, kwa sababu tofali hili lina thamani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni yule mtu ambaye anatamani atoe, moyo unamsukuma atoe, ana mapenzi ya kutoa, lakini anajiuliza ninatoa nini? Ulicho nacho kina thamani kubwa mbele ya Mungu. Namalizisha, unifuate hapa, unitajie ni mtume gani alofanya maajabu makubwa bila ya kutoa sadaka. Mwisho, nawashukuruni sana, nawakaribisheni sana Mheshimiwa.